Nimwalike Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, mbunge, naibu waziri wa nishati, aweze kutoa salamu fupi. Karibu sana Mheshimiwa naibu waziri.
Muweza oye! Dr. Samia oye! Mwana FA oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa meza kuu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nikushukuru kwa fursa ya kusema machache. Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwa kukushukuru kwa kuridhia siku ya leo kuweza kutuzindulia programu yetu ya muhimu sana kwa ajili ya kugawa mitungi ya ruzuku 452,445. Mheshimiwa Rais, Watanzania wote wanafahamu msukumo mkubwa ambao upo katika programu ya nishati safi ya kupikia ni jitihada zako wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, uzinduzi wa programu hii ni kutekeleza mpango huu jumuishi ambao unatupelekea kupunguza uharibifu wa kimazingira na kupunguza athari nyingine za kijamii, kiafya na kiuchumi. Mheshimiwa Rais, wakati unaanza programu hii, watu wote tulikuwa kidogo tunasema itakuwaje kuwaje. Lakini Mheshimiwa Rais, unatambulika kitaifa na kimataifa kwa msukumo mkubwa ulioweka katika programu hii. Mheshimiwa Rais, programu yako hii imezaa matunda. Tunapoelekea kutimiza mwaka mmoja wa mkakati wa nishati safi ya kupikia, naomba niseme machache ambayo tumeyaona kama mafanikio katika kutekeleza programu hii kwa kipindi cha mwaka mmoja. Mheshimiwa Rais, tulipoanza programu hii ya nishati safi ya kupikia, vipo viashiria ambavyo kama wizara tulikuwa tunavitazama, na baada ya mwaka mmoja tunaelekea katika utekelezaji wa mkakati huu, vipo viashiria ambavyo vimeshatuonyesha tumepiga hatua kubwa sana ndani ya mwaka mmoja katika kutekeleza mkakati huu wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa leo tunazungumzia mitungi ya kupikia LPG, nitaeleza mafanikio hayo kwa mlengo huo. Mheshimiwa Rais, kupitia makampuni ambayo tunafanya nayo kazi ya kusambaza gesi ya kupikia yaani LPG, makampuni mengi Mheshimiwa Rais walikuwa wana ukuaji wa mapato yao kati ya asilimia 10 mpaka 11 kwa mwaka. Lakini kwa kipindi cha miaka miwili mfululizo, kampuni zile za zamani kwa mfano kama Oryx ndio wana ukuaji wa asilimia 20, zaidi ya mara mbili ya ukuaji wao. Lakini makampuni mengine yote Mheshimiwa Rais yana ukuaji wa zaidi ya asilimia 50 mpaka asilimia 60. Hii inatuonyesha jitihada zako za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia inapelekea Watanzania wengi kuhamasika na makampuni haya kuongeza ukuaji wao kwa kusambaza mitungi mingi zaidi ya LPG, na hivyo inatuonyesha viashiria vya mafanikio ya kampeni yako hii muhimu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais, tulipokutana na makampuni haya walisema kwa mara ya kwanza wana uwezo wa kuuza mpaka mitungi milioni 13 kwa mwaka. Mheshimiwa Rais, kwa kweli ni ongezeko kubwa sana, na yote hii ni jitihada zako za kuhakikisha Watanzania hawa wanatumia nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais, mojawapo ya viashiria pia vingine ni ukuaji wa masoko vijijini, lakini hamasa kubwa ya matumizi ya nishati safi hususan umeme. Kupitia shirika letu la umeme TANESCO, ukuaji wa matumizi ya umeme umeongezeka. Mheshimiwa Rais, nishati safi ya kupikia ni zaidi ya gesi. Kupitia jitihada zako za kuwekeza katika sekta ya nishati, tumeweza kunufaika pia kwa miradi mingine ambayo inaenda kuongeza wigo mpana katika ajenda nzima ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais, Wakati wa mkutano wa marais wa nchi za Afrika wa nishati ambao umefanyika hapa nyuma kidogo, Mheshimiwa Rais, katika mkutano huo tumepata commitment ya kumaliza kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote ifikapo 2030. Hiyo inatuambia Mheshimiwa Rais, tutaenda kuongeza matumizi ya nishati safi hususan kwenye swala la umeme. Sasa hivi tunaenda kuanza mradi wa vitongoji 20,000 Mheshimiwa Rais, na tayari umetutafutia fedha takriban trilioni 4.3, na mwaka huu umetupatia trilioni 1.5 kwa ajili ya kuanza kupeleka umeme kwenye vitongoji 9,000, na sisi tunajua kwa hamasa ambayo Watanzania wanayo, basi watahamishia matumizi ya kupikia kwenye masuala ya umeme vile vile, ili tuweze kupanua wigo wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kuwa umetupatia kibali cha kurekebisha mfuko wetu wa nishati vijijini, ili sasa kwenye ile aspect ya nishati safi ya kupikia tuweze kuongeza na mijini vile vile. Kwa hiyo tutapanua wigo wa mfuko huu ili kuhakikisha sio tu maeneo ya vijijini na maeneo ya vijiji miji ndio ambayo yananufaika, bali na maeneo ya miji vile vile. Ninapoelekea kumaliza, Mheshimiwa Rais, kumekuwa kuna changamoto ya usambazaji wa vituo vya kujazia gesi vijijini. Mheshimiwa Rais, kupitia Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, tumeshirikisha sekta binafsi kupitia kwa mfano benki ya NMB wametoa bilioni 100 ya mkopo rahisi kwa distributors ili waweze kuanzisha maeneo vijijini kwa ajili ya kurahisisha usambazaji, ili mitungi hii tunayoitoa kwa ruzuku wananchi waweze kujaza kwa urahisi. Mheshimiwa Rais, tunahusisha sekta binafsi kwa ajili ya kupanua wigo ili wananchi wengi zaidi waweze kunufaika. Mheshimiwa Rais, pamoja na sekta binafsi, wadau wa maendeleo wamekuwa kipaumbele sana kuhakikisha kwamba wanaibeba ajenda hii, na yote hii ni kwa sababu ya jitihada ambazo wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais umeziweka. Na ruzuku hii ambayo ipo Mheshimiwa Rais, sio tu kwenye majiko ya gesi, tunayo majiko mengine kama majiko banifu, tuna induction stove ambazo pia kupitia wadau wa maendeleo na nyenzo zote hizi na zenyewe zinapata ruzuku ili wananchi hawa waendelee kutumia nishati hii safi ya kupikia. Ninapomalizia Mheshimiwa Rais, kipekee ninaomba nikushukuru. Ni kwa mtazamo wako na maono yako ndio maana ajenda hii ya nishati safi ya kupikia imeshika kasi namna hii. Leo tunaenda kugawa mitungi hii 452,000, lakini Mheshimiwa Rais nikwambie hapa tu Muheza tunagawa mitungi 3255 na tayari imekwisha isha. Ni kwa sababu ya hamasa. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa uratibu wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mbunge, na wanataka mitungi zaidi. Na ndo hali ilivyo kwa Tanzania nzima, ni kwa sababu ya hamasa yako Mheshimiwa Rais. Sisi tunaendelea kukushukuru na sisi tutaendelea kuwa wabunifu zaidi kuhakikisha tunakuja na nishati safi mbadala na nyingi zaidi ili wananchi wako hawa waendelee kunufaika. Baada ya kusema hayo, nakushukuru kwa nafasi Mheshimiwa Rais.
Asante, naomba makofi mengi sana kwake.